Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko na mwanadada Tanasha Donna Oketch pamoja na Team Zari bwana.
Yep. Tanasha Donna Oketch na hawa watu hawa Team Zari wameshamweka rasmi kwenye mapambano na wameshamweka rasmi kwenye mapambano yani ya kuongelewa, inabidi akubali kwa sababu hamna namna. Yani unasema kwamba uliyataka mwenyewe,
Uliyataka mwenyewe, ajabu yako mwenyewe.
Akiingia kwenye mikono ya Simba, mikono ya Simba kulikuwa na utawala wa Zari the Boss Lady. Kwa maana yake ukikuta ukaanza kuongewa ujue hayo yote ni matokeo ya kuingia kwa Diamond. Kwa hiyo lazima ukubali kwamba mimi niliingia kwa Diamond na watu wananiongea,
Ni kwa sababu
niliyomkuta alikuwa na timu kubwa sana.
niliyomkuta alikuwa na timu kubwa. Bwana Tanasha tumeweza kukupatia video yake leo mchana na tukakwambia aliongea vitu vingi by the way.
Ya sana.
Sisi tukuongee, tuliwapa tu video.
Ya ya tu hapo video hatuweza kuongea kitu chochote.
Lakini Tanasha kazungumza vitu vingi na moja kati ya kitu ambacho amekizungumza ambacho mpaka Team Zari pia wamekuja kukiongelea ni baada ya Tanasha kusema kwamba huu mwaka hafanyi show.
Ya
Show tukutane mwaka 2022
yoyote 22 kwa maana yake mwakani.
mwakani.
Kwa maana yake hapo katikati akipata show yote hafanyi.
Hebu tumsikilize hapo Tanasha kwanza.
So my focus has been diverted fully onto that. However, I will be doing shows again from 2022. So no shows for the whole said I will be doing shows again 2022. So I'm super excited for that, and rest assured that when I'm going to do shows, it's going to be an actual show. But yeah.
Umeona hapo eh? Kwa hiyo hata show zake zitakuwa ni show kali, lakini zitakuwa ni za mwaka 2022.
2 na 2.
Mwaka 2021 ana focus sana katika tu kutengeneza muziki wake, kutengeneza albamu yake.
Muziki wake.
Album sio kitu cha mchezo wazee.
Ya kabisa kwa maana yake
Album ndio maana watu wengine wakasema mimi bwana nimetengeneza album miaka 5.
maandalizi yanahitajika. Sio unajua albamu unapo kwamba unatoa albamu kwamba wewe ndio ulipofikia, kwamba umefikiria kwa hizi nyimbo ni nzuri kuliko zote, kuliko yani maana kwa hizi zote hizi nyimbo kama ni 10 au 15, 14 zinaenda mjini ni kwa raia tukasikilize, maana yake umeziaminia wewe.
Yeah.
Kwa albamu inabidi utulize akili, albamu inabidi ukae kwanza, na hata kama kuna watu watakushauri kwamba hiki kitoe, ongeza hiki, watumike sometime kwenye albamu. Usije ukatoa vitu vya albamu ikaonekana ni albamu mbovu, kwamba mbona nyimbo zote karibia zile nyimbo 10 zote ni mbovu tu zile, kasa tu nyimbo moja au nyimbo, yani nyimbo zile ni mbovu, hakuna yeyote hata ambayo inanivutia mimi.
Kwa ameamua apunguze majukumu fulani fulani
Yeah, hawezi kabisa mambo yake.
ili mradi aweze kukamilisha mambo yake.
Okay.
So Team Zari bwana, baada ya kuona hivyo akaja akasema kwamba du, kwa hiyo hamna show tena mpaka mwaka 2022, mwaka huu wote hamna show. Akasema hawa wasichana bwana hawaishi vituko. Mwingine alituambia anatoa EP Disemba mwaka 2020, leo anatuambia anataka kutoa albamu. Yaani hawaishi vituko. Sijui wakoje hapo.
Jamani, EP ilikuwa ni ya Msemo Beto na jana akatangaza anatoa albamu.
Aliyetuambia anatoa EP Disemba.
Kwa kwenye EP ameamua kuiextend, ameiboresha zaidi kwamba ilikuwa EP lakini sasa inaenda kuwa albamu, nabadilisha maamuzi. Yeah, yuko vizuri. Yuko vizuri. Kwa maana yake waache bana watoto watu wanafanya kazi, wanapambana.
Huyu hapa anasema kwamba she's going to Europe. Inavyoonekana anasema rebound effect is dealing with her. Umeingia sawa kwamba soko lenyewe gumu. Bora hata angevumilia matukio ya Nyange tu. Angebaki Tanzania angekuwa juu sana. Hivi ni kweli?
Angebaki Tanzania afu akanafanya muziki au
Yani angevumilia tu matukio ya Nyange, si Nyange alianza ku lose interest, yeye angevumiliana nao tu.
Kwa maana yake akabaki. Lakini sasa mwanaume sio hataki afanye muziki. Yaani Diamond alikuwa labda si ndio inasemekana labda kwamba Diamond kama anavyodai kwamba yeye nimekukuta wimbi, nimekupenda ukiwa wimbi, kwa hiyo unapokuja kuimba ukiwa kwangu sipendi. Umeona, kwa mimi nimekupenda wewe sio msanii.
Sema wanawake na wenyewe wanapenda kutumia fursa.
Sasa
Ila kweli mtu alikukuta wimbi.
yeah. Alafu umefika kwake. Sometimes na mashosti ya marafiki wanaanza wanakuwa na shauri, wewe anza kuimba sasa hivi, yani hapo ndo utatoboa mapema. Lakini usijifanye kwamba si nini, wewe imba tu, ng'ang'anize hivyo hivyo kibishi, utaimba mwisho wa siku wataelewa tu kipindi. Kwa hiyo akawa jikuta wanakupoteza marafiki zako.
Kumbe wanakupoteza.
Mashoga sometimes sio watu wazuri.
Unaitaga mashoga uyoga.
Mashoga uyoga, yani wanawake wanajifanya marafiki alafu mwisho wa siku yakisha kuharibikia wanajikataa. Wanasema tulikwambia, ona sasa hivi ulipo sasa yamekukuta.
Sijui mliniambiaje.
Walikwambia nini? Sasa mliniambia nini? Wakati mlikuwa niambia niimbe. Tulikwambia Diamond sio mtu wa kumwamini.
Kweli. Au hapa mwingine anasema kwamba kabisa umesema ukweli, angevumilia tu matukio ya Nyange sasa hivi angeshafika mbali sana. Mwingine anasema kwamba kujifanya kichwa kigumu, tulimshauri hakutaka kusikia, angebaki tu. Kwa sasa kwamba yani Kenya bwana, mziki hapana kabisa. Kwa sasa kwamba fact actually, lakini naye ni taabu kuishi na mwanaume ambaye kinda sijui ana maana gani. Huyu mwingine anasema kwamba kwa sauti zipi za kupiga show na kutoa EP? Anasema hawa watu wana joke hawa.
Kwa maana yake ana sauti ya kuimba Tanasha Donna Oketch. Mwa Tanasha yuko vizuri.
Kwamba kwa sauti zipi, yani kwa sauti zipi za kupiga show na kutoa EP.
Na kutoa EP.
Yani kupiga show maana yake Tanasha Donna Oketch, kutoa EP.
Hawezi. Ya, nanili nani Hamisa Mobetto.
Huyu mwingine anakuja na kusema kwamba show hiyo kwio. Sema tu alikuwa sema ulikuwa unaimba dudula yuyu. Shows ziko wapi? Kwa sababu kwamba anangoja campaign. It's our election year. Mwingine anasema kwamba the truth is angebaki Tanzania angefika mbali sana. Anasema kilichomtoa Dar na kufika Nairobi hadi kwamba kilichomtoa Dar na kufika Nairobi radi inachapa jua kusumbua, kwamba jua kuja kusumbua watu na ma-interview ya nasisti anajua mwenyewe. Umeelewa hapo alichokiandika?
Kwamba alikuja Dar es Nairobi na si ladi napiga sijaelewa. Kabla ila anasema kwamba bora angebaki kule kule.
Anasema kwamba the truth is angebaki Tanzania angefika mbali sana. Kilichomtoa Dar na kufika Nairobi, radi na chapa kuja kusumbua watu na ma-interview yake ana assist, anajua mwenyewe. Mwingine sasa kwamba no shows, hakuna aliyekukodi, yani huyu naye sometimes big coming. Mwingine akaja akasema mind your own business dada. Mwingine anasema kwamba anasema kwamba anasemaje, she is running away from Diamond and the new girlfriend. Anasema run but running will not save anything.
Okay. Kimbia kutasaidia chochote.
Will not solve anything. Kwa sababu kwamba huyu arudi tu ile klabu aliyokuwa anafanya kazi before ili apatane na papa. She is suffering.
Nani sasa nani Tanasha?
Kwa hiyo arudi ile klabu aliyokuwa anafanya kazi before. Kazi gani?
Sijajua. Si labda kwa club ndo simama nasema kwamba yeye bar anafanya kazi.
Kwa anafanya kazi klabu. Anapenda kufanya kazi kuliko
Anafanya kazi za bar kuliko wale ambao wachague kimoja.
shamba.
Shambani na wanasema bora shamba, bora bar.
Bwana, weka comment yako hapo chini, sitapita naona tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.